Taveta.
Huku hayo yakijiri, mvua kubwa ambayo ilionyesha hapa jijini Nairobi na maeneo ya karibu Ijumaa jioni wiki iliyopita haikuacha tu mauti, uharibifu wa mali na hata kusitishwa kwa shughuli za biashara, bali pia imeacha majeraha ya kihisia kwa wakazi wengi. Kiwewe kikisalia hasa kwa wale ambao waliponea kifo au walioshuhudia wengine wakisombwa na maji yenye kasi. Katika eneo la Grogan katikati mwa jiji la Nairobi, manusura sasa wanasimulia jinsi mafuriko yasiyotarajiwa yalivyogeuza jioni ya kawaida kuwa mapambano ya kuokoa maisha. Hii hapa taarifa iliyoandaliwa na Wanjiku Wanjiru na kutiwa sauti na Emigilda.
Ijumaa tarehe 6 Machi mwaka 2026, kile kilichoanza kama siku ya kawaida kwa wakazi wengi wa Nairobi kiligeuka kuwa moja ya siku mbaya zaidi kwa baadhi yao. Mvua kubwa iliyonyesha jijini na maeneo ya karibu iliacha uharibifu mkubwa, maisha yakapotea, biashara na maji kuharibiwa, barabara kufurika na sehemu kadhaa za jiji kusimama kabisa. Wafanyabiashara katika eneo lenye shughuli nyingi la Grogan wanakumbuka nyakati za kutisha wakati maji ya mafuriko yalipoanza kujaa ghafla barabarani na kuvuruga shughuli za kawaida, huku wengi wakilazimika kukimbilia usalama wao.
Nilikuwa na wafanyakazi watatu, tukakaa hapo ndani, nikawaambia nyie tokeni, nyie tokeni, wao wakatoka. Mimi nikaona maji imenifika hapa kwa kiuno, nikaanza kujitoa, nikajitoa, nikaenda hii pande ingine, kwenda hii pande ingine, ndio nikaona kuna kagari kimerushwa kwenye hiyo nyumba yangu na maji, ndio nyumba yangu ikaanza kwenda na maji.
Lakini saa hiyo nilivyosikia nduru, tulishuka tulikuja kuangalia ni nini. Bazoe tulipata maji imeanza kujaa huku sasa. Lakini baada hapo ilipofika mida saa 2 maji sasa ndio ilikuja mingi usiku.
Kwa wengi, matukio hayo ya kutisha bado yako wazi akilini mwao.
Watu walikuwa wanapita na mabasi, unaona basi inapita na mtu, tumesaidia mtu, tunavunja dirisha tukitoa nao watu. Mimi ni karibu maji nipeleke, wakanivuta na kamba hadi nje.
I am traumatized, mama, I need counseling. I have seen dead bodies here. Nimeona watu wamekufa, nimeona wamama wakipiga manduru, watoto.
Wanasema sasa wanahesabu hasara ya mamilioni ya fedha, wakidai kuwa tangu tukio hilo litokee bado hawajapata msaada au mwelekeo wowote kutoka kwa serikali. Wengi wao wanasema waliwasili makwao usiku wa manane au hata baadaye, baada ya kupitia barabara zilizofurika na msongamano mkubwa wa magari, huku wakisubiri kwa saa nyingi mvua ipungue.
Tulienda mguu. Tumeenda mguu, tunaenda kuchukulia gari. Sasa mi naishi Umoja 3. Lakini mahali nienda kuchukulia gari, nienda kuchukulia gari huko Dono Muko. Jogoo Road yote, na unalipa so kutoka hapo. Jogoo Road yote hakuna gari unaenda.
Waathiriwa sasa wanatoa wito kwa serikali na wasamaria wema kuwasaidia ili waweze kufufua upya biashara zao ambazo ndio chanzo chao cha riziki ya kila siku.